Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri amepongeza jitihada za Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania TVA kwa kuchagua wilaya ya Dodoma kama sehemu ya kutoa huduma za kitaalamu kwa chama hicho katika maadhimisho ya kongamano la chama hicho linalofanyika jijini Dodoma.
Hichi ni chama cha madaktari wa wanyama Tanzania, na wengi wa madaktari hawa wamesomeshwa na serikali na ni vijana wazalendo, na kwamba wao wenyewe wamejihoji kama madaktari bingwa na kama wazawa wa nchi hii, nini mchango wao kwa jamii hiyo hiyo ya wafugaji. Katika makampuni, kwenye sheria ya makampuni kuna kipengele kinachowabana makampuni kutoa sehemu ya faida yao kwa jamii inayozunguka, tunaita corporate social responsibility. Chama cha madaktari wa wanyama wamejihoji na kuona kwamba na wenyewe pia macha hawabanwi na hiyo sheria ya makampuni, lakini wawe na jambo la kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo wamejiwana, wametoa hela zao kuweza kushawishi makampuni yalete chanjo, lakini na wao watoe utaalamu. Kwa hiyo mfugaji wa kawaida hana sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi na hana sababu yoyote ya kutoleta mifugo yake iweze kupata chanjo. Narudia kusema katika namna ya kuhamasisha ya kwamba kwa kawaida ilikuwa wagharamie wao ili zoezi. Chanjo hizo hazitolewi bure, zinagharamiwa. Na wenzetu hapa wamejibana, wametoa sio chini ya milioni 10 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo ni fursa adhimu, waamini ya kwamba chanjo hizi ni salama na zimepitishwa na TBS na hawana sababu yoyote ya kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo wao kwa wao wahamasishane pia waweze kutumia fursa hii.
Madaktari hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Profesa Ezron Karimuribu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Madaktari wa Wanyama Tanzania wametoa huduma kwa wafugaji ikiwa ni pamoja na kuchanja, upasuaji na kutoa dawa za minyoo kwa wafugaji wa kata ya Nala inayopatikana nje kidogo ya jiji la Dodoma.
Kila mwaka chama chetu huwa kinafanya kongamano la kisayansi ili kujadili na kupeana uzoefu katika masuala ya tafiti ya kisayansi na kadhalika. Lakini tukasema sayansi kama sayansi, tunakutana kama sisi, tunawahudumia ni wananchi. Tunataka kuona mabadiliko makubwa ya taaluma yetu iko kwa wafugaji. Tukasema kabla hatujaanza huduma za kisayansi ni lazima tutoe mchango wetu kama wanachama kwa jamii yetu ya Watanzania ambao tumesoma kwa kutumia ada mbalimbali chini ya michango ya wananchi. Kama shukrani zetu tunawiwa kwamba tutoe tunachokitoa siku ya leo ndani ya kata hii ya Nala, lakini pia na kata jirani ya Mbalawala. Mwaka huu tunatoa chanjo tatu muhimu. Moja, kuna chanjo ya kichaa cha mbwa ambayo tutaitoa kwa wanyama aina ya mbwa, paka na punda, jumla ya dozi 1100 ambayo zimenunuliwa na kutolewa na chama chetu cha madaktari wa wanyama Tanzania TVA. Lakini pia tumeungwa mkono kwa kupata chanjo ya ugonjwa wa mapelengozi dozi jumla ya 1000 ambazo zimetolewa na chama cha Bajuta International. Na chanjo ya tatu ni sotoka ya mbuzi na kondoo, jumla ya dozi 4000 ambazo zimetolewa na wahisani wetu hapa watu wa Hester Biosciences Africa. Tunavyoanza zoezi na kutoa mchango wetu kwa jamii, niombe kabisa wafugaji watuelewe kwamba ni mchango wetu, vinginevyo hizi chanjo hazitolewi bure. Kwa hiyo wafugaji mtuelewe kwamba tunakuja kuungana na ninyi, gharama ambazo mngezitumia kwa siku nyingine ukichanja mtatumia gharama, lakini sisi tumeamua kwamba tunatoa mchango wetu kwa kulipia kila kitu, chanjo, usafiri, wataalamu, kama nguvu zetu, kama shukrani yetu kwenu. Zaidi ya chanjo, tutatoa huduma nyingine za kutoa dawa za minyoo kwa mifugo, lakini pia kwa wanyama ambao watakuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji operation. Wataalamu wangu sina mashaka na wao. Tuna mikasi, tuna nyuzi, tunapasua na tunamrudishia uhai mfugo ambaye ana matatizo. Kwa hiyo pia tutaendelea na kutoa huduma za operation, lakini zaidi ya yote tunaamini kwamba ufugaji ni tasnia ambayo inahitaji elimu. Tutatoa elimu mbalimbali, nadhani mmetufuatilia tangu wiki iliyopita, tumekuwa tuko hewani kwenye njia ya radio. Kuna wenzetu wako studio television siku ya leo, lakini pia tunapita mashuleni ili kuweza kutoa elimu zaidi ya ufugaji ili tufanye vizuri zaidi.
Alexander Mata ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji kata ya Nala na hapa anatoa wito kwa wafugaji wenzake kujitokeza kwenye huduma hii muhimu kwa mifugo yao.
Kwa kweli tunashukuru serikali pamoja na wawekezaji ambao wameleta dawa hizi kutusaidia mifugo yetu. Maana magonjwa haya ya mapafu ni magonjwa sugu, yanamaliza sana ng'ombe za watu. Lakini kwa leo hii tunawashukuru kwa kujitolea kuja kutoa ng'ombe chanjo, tena ni bure. Maana watu wengine huwaga wanakosa hela, hawaleti ng'ombe zao, wanajisingizia hawana hela, lakini hii ni bure. Kwa yule ambaye hataleta ng'ombe ni hasara yake, na sisi tutamtafuta ili kumdhibiti, kwa sababu ng'ombe hawa wakichanjwa, wengine wasipochanjwa, homa ya mapafu haiwezi kuisha, itabakia ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo ni juhudi zetu sisi kutafuta, kufanya utafiti wa kila mtu alete ng'ombe zake zije zichanjwe. Tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutukumbuka sisi wafugaji wa Nala.
Akiongea kwa niaba ya wafugaji wenzake, Gilbert Masimba Chinyoyo amesema kuna haja ya wafugaji kubadilika kutokana na wengi wao kushindana kuwa na idadi kubwa ya mifugo ambayo hutoa kiasi kidogo cha maziwa, na hakusita kutoa pongezi kwa huduma hiyo waliopatiwa na chama hicho cha madaktari na kuomba iwe endelevu.
Ufugaji tulionao kwa sasa kwa kweli inaonekana kabisa kwamba ni wa usumbufu, kwa sababu tunafuga mifugo mingi, hatuna hata maziwa. Utakuta mtu ana ng'ombe 40 lakini hana hata lita 3 za kukamua. Kwa hiyo ufugaji wetu unaonekana kwamba ni wa miaka ya 47. Ni vizuri zaidi kama tungejitahidi tukawa na mifugo ya wastani ambayo itamnufaisha mfugaji. Kwa mfano nikiangalia kuna wafugaji wenzetu wengine anafuga ng'ombe 4 lakini anasomesha mpaka watoto shule. Sisi tunashindana tu kuwa na makundi mengi, hatuna faida kwa kweli. Hii ni furaha kubwa sana. Kwa mfano kama una ng'ombe 50 au 100 ukatozwa 2000 mbili, unaweza ukatoa 200,000. Lakini kwa sasa hali hii tunaifurahia sana sisi wakulima. Ikiwezekana chama cha madaktari mkakaa jopo, yani iwe kila mwaka tuwe na uhakika wa kuwa ng'ombe wetu wasiwe na matatizo ya minyoo. Hili ndiyo muhimu sana.